Vita, oh, sijui kuna mimi tangu nizaliwe nimesikia vita. Nyerere anataka kumpiga Kenyatta, oh, Idi Amin Obote aliuza kwao, sijui vita. Vita vilikuwepo zamani na bado zinaendelea. Oh, Urusi sijui, oh, inavamia si nini, oh, sijui Amerika sijui inapigana na nani. Vita viko, tetemeko liko, baba baba baba, tetemeko baba baba, tetemeko baba baba, tetemeko. Nakumbuka tetemeko la kwanza langu, oh, nilisikia tetemeko, naona picha, tulikuwa naweka picha tumehang kwenye kuta zinaanza kutetemeka. Nasema, oh, that's an earthquake. Bado hapana, that's a tremor. Sasa sijui mfano ni upi, sijui tofauti ya tremor na earthquake. Sisi tulisoma ni mtetemeko, na kumbe hiyo ni kidogo tu. Wapendwa, bado mwisho hujafika, hata hujaanza. Mstari ule wa 8, hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu. Ni mwanzo tu, bado. Ni kama mwanamke mara ya kwanza kupata mtoto anajisikia, akisikia kidogo uchungu, anasema mtoto amefika. Kwanza anamwambia wapi, ngoja miezi 9 bado. Ni mwanzo tu. It's just the beginning. When a lady, a young girl gets pregnant, she thinks the baby is coming. And the older lady says, not yet. You have to carry the whole time. Pay your dues. And then the Bible says, na Biblia inasema wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua nyinyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. People will hate you. People will persecute you. People will betray you. Wajua anayekudhihaki, anayekusaliti ni yule ambaye ni wa karibu. Nikaona tena mwingine ametuma mimi, naitwa mimi ama meme. Ametuma mimi, amesema kwamba kwa sababu kikulacho kinguoni mwako mimi sitavaa nguo tena. Nitakuwa naenda uchi. Sasa basi cha kunikula hakipo tena. Watawadhihaki, watawasaliti wale walio karibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala kikulacho kinguoni mwako, toa nguo, basi uko safi. Sisemi mfanye hivyo. People will hate you, people will despise you, not because of your color, but because of Jesus Christ. Watawachukia kwa sababu ya Kristo. Lakini mstari wa 15 unasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kuvumilia ni nini? Kuvumilia, unapitia majaribu mazito, na nayapenda kuita mapito. Unapitia mapito lakini bado unavumilia, kwa sababu tunda la Roho ni uvumilivu. Self control is a fruit of the Holy Spirit. Long suffering. Hallelujah. Wengine tunataka muujiza pap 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 pap. Tunataka kama popcorn ukirusha kwenye microwave pop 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 pop, imekwisha, imeiva. Kao unaweka kuyu kwa coffee maker zup, imeiva. Long suffering, kuugua kwa muda, kuteseka, unateseka tu, unaumia. Wengine wakasema suffering without bitterness. Unafurahia kwamba unateswa kwa sababu ya Yesu, lakini unaumia kwa kweli. Amen.
Amen.
Amen. Mambo mawili, mstari wa 14. Atakayevumilia hadi mwisho. Stahimili, usife moyo, usikate tamaa. Atakayevumilia mpaka mwisho, huyo atakuwa wa kuokoka. He who endures to the end, verse 13, that one shall be saved. Na mstari wa 15 nasema kwamba basi hapo mtakapoliona nimekimbia. Mstari wa 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. This truth, this gospel shall be preached unto all people, all nations, all over the world. Then the end will come. Sasa tujiulize, mwisho umefika na neno halijahubiriwa Uarabuni na kwingineko, hatujaenda kuhubiri. Nakumbuka nikiwa Dar es Salaam tulienda kuzindua maji, tukajenga bomba la maji pale Dar es Salaam tukafanya, alafu shehe moja akaja akaokoka kwa sababu nilihubiri kuhusu Ibrahimu, na nikasema Ibrahimu kwa sababu pale palikuwa kwa Waislamu wengi, nikahubiri kuhusu Ibrahimu kwamba ni baba wetu sote, Israeli na Ishmaeli. Bwana asifiwe. Na ule shehe akamwamini Yesu kwa sababu ya kuzindua.
Amen.
Kisima cha maji. Wapendwa, tuhubiri neno. Neno ni la kila mtu. Amina.
Amen.
Hata wachawi wanaokoka.
Amen.
Amen. Wachawi wako wengi hapa Athens, waokoke katika jina la Yesu. Mashoga wako wengi hapa Columbus, nao waokoke katika jina la Yesu. There's so many homosexuals in Columbus. There's so many devil worshippers just here in Athens. Nasema hivi, hata wachawi wa Athens waokoke, na sisi tutalihubiri jina la Mungu, na nasema ibada itaendelea na itaendelea, na nguvu za giza zitashindwa katika jina la Yesu. Wakati mwingine hatuelewi, many times we don't understand the purposes of God. Hujui kwa nini Mungu ameanzisha ibada. Hujui kwa nini Mungu amesimama na ibada. Ni kwa sababu anajua nguvu za giza zipo hapa, lakini malango ya jehanamu na nguvu za giza ng'o, kwa sababu ibada ipo. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Amina. Alafu akasema tena, twende katika mstari amesema mwisho bado, mstari wa 6, mwisho bado, mstari wa 8, huo ni mwanzo wa uchungu, mstari wa 8, lakini mwisho bado. Na mwenye kuvumilia hadi mwisho. Vumilia ndugu yangu, stahimili ndugu yangu, pitia mapito unayopitia. Nataka kusema praise your way out of prison. Sifu mpaka utoke kwenye jela, jela ulilofungwa, sifu. Dawa ni sifa, kwa sababu unajua ni mapito na lazima, you must pass through the storm. So praise your way through the storm until the other side of praise. Amen. Chukizo la uharibifu, mstari wa 15. Nasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu. Hili lilitendeka kwa sababu hawa wanafunzi, Yesu alisema kizazi hiki hakitakwisha kabla ya mwana wa Mungu kuja, kabla mwisho kuja. Walifikiri kwamba Yesu anarudi hapo hapo, walikuwa oh, Yesu anarudi, Yesu anarudi. The coming of the Lord, the disciples took it to be so imminent. Or it's going to happen in their generation, because this generation shall not pass before the end these things happen. Basi walifikiri, ni mwisho sasa, ni mwisho. Until they started dying, mpaka wakaanza kufa. Oh, huyu amekufa, oh, pastor amekufa, oh, sijui mzee amekufa. Tulifikiri Yesu atarudi, na wakati wengine wakaanza kusema Yesu hata haji, kwa sababu alisema atakuja na hajakuja. Alisema kizazi hiki kitakwisha. Sasa wameanza kufa, watu 40 miaka 40 wanaanza kufa. Sasa sijui itakuwa vipi, itakuwa vipi. Mpaka Paulo akaandika waraka wa Thesalonike akasema, hey! Msihofu kwamba wametuacha. Siku ya kunyakuliwa ikifika, wao watafufuka mwanzo, alafu na sisi tuwafuate tukutane hewani.
Amen.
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 Wapendwa, amina.
Amen.
Naja pale, lakini kwanza niende kwa ratiba. Akasema hapa kutatokea chukizo la uharibifu. Alafu anasema anayesoma na aelewe, let the reader understand, vile Daniel alivyosema. Na chukizo, hakuna chukizo kuu. Tulipoanza ibada ya leo tulisoma yale amri, zile amri 10. Usiwe na mimi ndimi Rabi Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Usitengeneze sanamu ukainamia ukaisujudu. Basi huyu mfalme wakati kama Herode na Nero na Titus walikuja wakachoma hekalu mwaka wa 70 baada ya Yesu kuzaliwa kwa Kristo. Na huyu mjinga Herode ni mjinga tu, Herode ni kama shetani. Wakaja huyu King Antiochus. Antiochus alikuja akamleta nguruwe katika madhabahu takatifu. Na ujue nguruwe amelaaniwa. Ni kama kumpeleka umbwa katika msikiti ama nguruwe katika msikiti. Wewe utakufa. Waislamu hawataingia kwenye hilo msikiti, lakini wewe utauawa. Sasa kuleta nguruwe, kumleta nguruwe, na Mungu amesema huyu alimleta nguruwe na akamchinja katika madhabahu matakatifu. Hilo ndilo chukizo la uharibifu. This king Antiochus Epiphanes brought in a pig, a swine, and slaughtered offered the swine in the altar of the holy God Jehovah. What an abomination! Na Mungu akasema, Yesu akasema, mtakapoona haya yametokea, aliye juu mlimani asishuke chini atoroke. Walio kwenye paa wasishuke chini, wakwende watoroke. When you see the abomination Na wakati ule lilipotendeka, nini kilitendeka? Wayahudi wakatawanyika mwaka wa 1948, 48. Na mwaka wa 48 ni muhimu kwa kila Mkristo, kwa sababu mwaka huu wa 48, 1948, ndio Israeli, ndipo Israeli walifanywa kuwa taifa na wakatambulika kama taifa huru la Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwisho umeanza sasa, ndio wamerudi baada ya miaka 2000, wameanza kurudi tena, wamekuwa taifa. Na juzi tuliona jambo la kusikitisha, kushtua, vile walikwenda kwenye ile hekalu na wakaporomosha watu walipokuwa wanaswali wakati wamefunga, kwa sababu pale kwenye ule msikiti ndio mahali patakatifu. Na tukashangaa na nikashangaa nasema, kumbe hili litatokea katika kizazi chetu. Wapendwa, mwisho unakuja. Niseme hivi, nchi ya Israeli latusaidia kujua na kufahamu majira tulio nayo wakati huu kabla Yesu kurudi. Amen.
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 Amen. Sitaki kwenda upande wa siasa, lakini nataka niseme hivi. Vile hekalu ilichomeka wakati wa 70 AD, the way the temple got burnt in 70 AD when Titus burnt it, the same things will happen before Christ comes. Twende kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka. Yesu anasema katika Mathayo 24 na mstari wa 36, kama 37, kama siku wakati wa Nuhu, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Je, nini kilitendeka katika wakati wa Nuhu? Ukisoma katika Mwanzo 6, wakati wa Nuhu nini kilitendeka? Kulikuwa wale wana wa Mungu, wale mapepo walikuja wakawachukua mabinti, alafu wakawazaa majitu kina Goliath, mapepo. Wakati wa Nuhu mpaka Mungu akakasirika, akasema, akajuta, akasema mbona nilimuumba binadamu? Wakati wa Nuhu mkumbuke kwamba kulikuwa na wakati mgumu sana. Mapepo yamekuja yamevamia mabinti zetu, yamewachukua mabinti zetu. Utaniuliza, askofu, sasa mapepo yakilala na wasichana utatokea mapepo ya hao majitu. Ili majitu yalitokezea ili kupinga mpango wa Kristo. Na Yoshua akaambiwa muwaue wote wana wa Kanaani, hata wao majitu wote. Na ndio Daudi alisema, nani jitu gani hili? Hili ambalo halijatahiriwa, lina mkashifu na mkufuru Mungu aliye hai. Nitaliua kwa sababu lazima wafe. Pia wakati wa Nuhu jambo lingine lilitendeka, walikuwa wanaoana na kuozana. La tatu ni kwamba walikuwa wanasherehekea kama jinsi tunavyofanya. Na leo nimewaambia hapa Athens kuna uombaji wa shetani na hapa Columbus kuna pia ushoga na nini kama Sodoma na Gomora. La pili akasema mkumbuke wakati wa Nuhu ilikuwa hivyo. Na akasema wakati wa Sodoma na Gomora, Luka 17 na mstari wa 15. Anasema pia wakati wa Lutu, mkumbuke Lutu kwamba bibi yake alitizama nyuma. Alipotizama nyuma kuona kuangamia kwa Sodoma na Gomora, basi naye akageuka akawa chumvi. Mpendwa, Biblia inasema wawili watakuwa kitandani, mmoja atachukuliwa. Luka 17. Hebu tuende pale kwa Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Luka 17 inasema kwamba Mungu wangu uko wapi? Nisaidie. Luka 17. Mkumbukeni mkewe Lutu, mstari wa 33. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeangamiza ataiponya. Nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda ki. Hebu nimzungumzie, naona wazazi wangu wako hapo, baba na mama. Mtakuwa mmelala naomba mnalala kitanda kimoja. Basi siombi siri zenu, kwa sababu wengine huku kuna mwingine analala chumba kingine, mwingine, lakini kikwetu kimashariki ni kitanda kimoja, chumba kimoja. Sasa Yesu anazungumza wawili watakuwa wamelala katika chumba kimoja, kweli, kitanda kimoja, kweli.
Mmoja atachukuliwa, eh? Mmoja atatwaliwa, mwingine atabaki. Sasa mzee, ni wewe utakaye kwenda ama ni mama? Nauliza tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ama ningemuuliza Emma, ni nani atakayechukuliwa? Ni mke wako ama ni wewe? Biblia inasema mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Biblia inasema tena wawili watakuwa wanawake wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Ni nani atakayechukuliwa? Ni mgani atakayewachwa? Mkienenda kwenye gari mnakwenda kwa girls party, jiulize ni nani atakayeenda wakati huu? Amen. Wengine watakuwa wakisali, ni nani atakayebaki? Je, ni nyinyi mtakwenda na mimi nibaki nikihubiri? Lazima nijiulize. Ask yourself, two will be together in the bed, one will be taken, the other one will remain. Who amongst you, team, is it you or your wife will go? Just ask him. The Bible says two will be sleeping together in the same bed, like you're seated. One will go, the other one will remain. Who among you will go? Don't answer me. The Bible says wawili watakuwa shambani, mmoja atachukuliwa, mwingine awachwe. Nataka niseme hivi, kuja kwa Yesu kutakuwa ghafla bin vu. Hakuna anayejua siku ambaye na wakati ambao na saa ambayo mwana wa Mungu atakuja. Tujiwekeni tayari wapendwa, tujiwekeni tayari wapendwa, kwa sababu siku inafika na siku imefika na siku inakuja.
Amen.
Twende katika Wathesalonike wa kwanza 4 na mstari wa 17, nitamalizia pale. Thessalonians, 1 Thessalonians chapter 4 and verse 17. We are talking about the rapture. Yasema hivi, kwa sababu Bwana mwenyewe 16 atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hivyo Yesu anakuja, anashuka toka mbinguni pamoja na mwaliko. God is coming, Jesus is coming with a host of heaven. He's coming with his angelic host. Na kuna sauti kuu, there is a shout of the angel, the archangel. And there is also the voice of God. Jesus is coming. Kisha sisi tulio hai, then what will happen? When that Jesus comes like that, the dead in Christ shall rise. Team, you're going. But guess what? If you die or you don't see each other again, when the trumpet of God sounds, you will rise first because you died before me. And guess what? I will watch and say, wow, Tim is rising. He's going to play the keyboard. He's going to play the organ. Ooh la la. But the Bible says, Biblia inasema kwamba wale waliokufa mwanzo, kijana amefurahi, wale waliokufa mwanzo waliotangulia watafufuka, halafu nasi tunyakuliwe. Tutanyakuliwa tukutane hewani. Nasema kisha nasi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Wamepaa, wamefufuka, lakini tunakutana hapa mawinguni, wako hapa. Kuna wengine nakupita vura gari lake bwana kao kadogo tu anaenda, lakini mawinguni tunapatana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tunapaa. Wapendwa, tunapaa. Wapendwa, haijalishi wewe ni kiboka kiasi gani, utapaa katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Haijalishi wewe ni mwembamba kiasi gani, ati upepo utakupuliza. Hapana, wewe utapaa na wengine. Biblia inasema hivi, tutakutana mawinguni ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Mstari wa 18 nimalize. Basi farijianeni kwa maneno haya. Sasa mbona faraja? Mbona why should we comfort each other with these words? Why should we console one another? Do you comfort a happy person or do you comfort one who's suffering? Unamfariji aliye na furaha anayesherehekea, ama unamfariji yule anapitia mapito magumu? Biblia inasema sisi tunaopitia mapito magumu, kanisa la Kristo, tufarijiane kwa maneno haya. Yesu yuaja. Yesu yuaja.
Nataka niseme hivi, hasa kwanza niseme kwa wote, tunapitia magumu, tufarijiane sisi kwamba siku ya Kristo inawadia. Mpendwa, haijalishi atakuja lini, lakini tujiandae kwamba wakati wowote baragumu ikilia, tarumbeta ikilia, sote tutanyakuliwa, tutapaa mbinguni. Amen. Waliotuacha, the loved ones we are going to see. And I want to say this to the ladies and the sisters, and perhaps the devil has accused you, because maybe along the journey you are able to remove a child or by ways of flashing a child. Labda ulimtoa mtoto, labda ni kwa njia, kwa ujinga na upumbavu na dhambi yako. Na wengine wamekukashifu na wakasema wewe ni uliua, wewe ni muuaji. Na umekuwa ukibeba mzigo, ukibeba hukumu. Nataka nikwambie huyo mtoto hakuwa na hatia, na siku ikifika utamuona akipaa mbinguni na utasema mtoto wangu yule. Hallelujah.
Amen.
Amen. Kanisa amina. Kanisa amina. Hata nyinyi vijana ni wangapi mumeua nyinyi? Wale watoto tutawaona mbinguni. Daudi akasema huyu mtoto ametuacha, yeye hawezi rudi, lakini alikokwenda sisi tutamfuata. Amen.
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 Church, we are going to see our Lord soon and very soon. Hallelujah. Hallelujah. We are going to see our Lord. Mama mmoja nilipokuwa natoka Afrika ya Mashariki na kwenda Afrika ya Kusini, mama mmoja akanibusu, akanikumbatia, na kwa kimila zetu wakati ule ulikuwa hata kukumbatia ni kama mama yako. Basi aliponikumbatia bwanake akamwona, mbona umemkumbatia mchungaji hivyo? Mama akasema, kwa sababu sijui kama tutaonana tena. Baada ya miaka michache mama akaaga. Mpendwa, hujui, hatujui, hatujui. Wapendwa, tushikilie wokovu wetu, tusipungue, tusiwache ibada iende chini, tushikilie ibada.
Amen. Amen.
Siku ya Bwana i karibu kuja.
Amen.
Tusimame. Nataka nikufariji kama maandiko alivyosema. Wakati Yesu alizaliwa, alipobalehe miaka 12 hivi, alikwenda hekaluni. Wazazi wake wakamwacha wakidhani kwamba wako pamoja naye. Wakataabika, wakahangaika, wakahuzunika. Waliporudi hekaluni, wakamkuta Yesu akizungumza na wale wakuhani na Wafarisayo na wakuu wa dini. Mama akamwambia, mbona umetutesa? Mbona umetuletea huzuni? Tumehangaika tukikutafuta. Yesu akasema, je, hamjui yanipasa kuwa katika nyumba ya Bwana, nyumba ya Baba? Yesu pia wakati mmoja katika Luka 10 alikwenda kuwatembelea rafiki zake Lazaro. Kulikuwa na wasichana wawili pale, Mariamu na Maritha. Basi Mariamu akaja akaketi miguuni mwa Yesu asikize habari njema. Martha naye akakwenda jikoni, na Martha akakasirika kwa sababu Mariamu alikaa kitako miguuni mwa Yesu. Akasema, Yesu, mbona wewe huoni ikiwa mbofu kwamba mimi ninajishughulisha na hangaika na chakula na kutengeneza chakula na huyu ameketi tu hapa? Yesu akamwambia, Martha, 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 you worry, you concern yourself with things that are of no eternal value. Mary has chosen the right thing, to sit at the feet of Jesus. Mpendwa, tupende kukaa miguuni mwa Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Tukumbushe unarudi. The coming of the Lord is imminent. We thank you, Jesus. Tunakushukuru Bwana.
Tusaidie kama Wakristo tukupende, tujitayarishe kwa sababu hatujui siku ya kunyakuliwa. Hatujui Bwana, hatujui Bwana, tuifahamu, lakini inafika, inakuja wakati wowote Bwana tusiofahamu. Mungu tusaidie kama kanisa. Tunapofumkana kutoka katika kikao hiki, hatujui Bwana, wapendwa wetu wametutangulia, lakini Bwana tutawaona. Sasa kwetu ndiyo shida ilipo Bwana. Kazi ni kwetu kujiweka tayari. Tusaidie Bwana. Kama kuna mmoja kati yetu ambaye angetaka tusali pamoja, angetaka kumuuliza Yesu aje katika moyo wako, akusafishe upya, aandike jina lako katika kitabu cha uzima. Labda hapo awali ulikuwa unampenda Yesu sana, lakini upendo wako umedidimia. Ungetaka kusema, Baba Askofu, naomba tusali pamoja. Nyosha mkono ulipo, tutaomba pamoja. You would like to rededicate your life to Jesus. You know if he comes, you won't be caught up in the air. And you'd like to say, Bishop, please pray with me. Nyosha mkono. You are not sure. I want to pray with you. Baba, ni asante. Tusaidie hata katika mtu walio katika mtandao. Tusaidie na wale ambao Bwana wataiona kanda hii. Tuamue kwamba Bwana, nimeamua kufuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi nyuma tena. Help us to say and to declare and to make a choice that I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back. I have decided
To follow Jesus.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me. The cross